Decha Dennis Iguma ameachia pasi Dennis Iguma ba pembeni, Thomas Wainaina amepanda uzuri, letea chini kwa chini. Jonas Dennis Oalo Ochieng alifunga kule Kakamega na ameaminiwa kuanza mechi ya leo na Charles Okere ambaye sasa amepata goli. Dennis Oalo Ochieng. Charles Okere anashukuru kwa kile alichokipata mapema kweli kweli, dakika ya pili ya mchezo. Kazi nzuri ameoverlap pembeni Dennis Wanjala na kuweza kumlisha uzuri Dennis Oalo Ochieng. Alianza kule dhidi ya Kakamega Homeboyz, anakirudia tena leo dhidi ya Bidco United. Chini ya dakika mbili tu ikamaliziwa na mchezaji Dennis Oalo Ochieng ambaye aliishia kuimalizia nyavuni uzuri. Ni kazi safi ameifanya Dennis Oalo Ochieng, akashukuru kwa ubora Charles Okere. Ameanza shughuli mapema mno.
Karibu sana. Labda leo tatizo limekuwa wapi, lakini pia zungumzia badiliko la kwanza ambalo ulilazimika kulifanya kwenye kipindi cha kwanza.
Nadhani hatujacheza vizuri, especially first half. Second half tumekuwa better team, a very good team. Hatujatilia maanani ufungaji, imetulet down kidogo kwa hii mechi. Sasa hii ni mechi ya pili tunaenda bila kufunga. Sasa inaanza kukua concern. Badiliko, huyo mkabaji hakuwa ana win ball yote hapo katikati, na kucheza na timu kama Tusker yenye inapiga a lot of power play, lazima ukuwe na mtu anaweza kuwinia second ball. Imetulazimu tukaleta huyo kijana mdogo hapo katikati na amefanya kazi nzuri, si mbaya, amefanya kazi nzuri.
Umezungumzia kipindi cha pili ambacho umeweza kuwa na mchezo mzuri, lakini pia shape yako ilibadilika, ikawa basi nikaona kama mastrika wawili wanaweza kufanya kazi licha kwamba goli halikuweza kupatikana.
Ukiangalia second half yote I think tumekuwa kwenye mechi sana, tumepata a lot of scoring opportunities. Ni sisi tu inafaa sasa tuwe tumakinike na tuwe clinical kidogo. Tumecheza na timu ambayo wako na quality nzuri in terms of hata defensively wamekuwa wazuri sana defensively, wame defend poa. Hata vile tumekuja na mastrika wawili bado wameweza kumanage ama mastrika wawili. Lakini yote yote tisa nadhani inafaa tushinde mechi, maanake usiposhinda kwenye jedwali inamaanisha unaenda ukirudi chini kila wakati. Yeah.
Leo mambo yametiki, goli la mapema, lakini mwisho wa siku limekupa alama tatu. Imekuwaje mechi ya leo?
Asante sana, na nafikiri kwanza tunamrudishia Mungu shukrani, alafu pili pia wewe ulitabiri kwanza tutashinda, lakini nasema unajua tumekuwa na tamaa ya kushinda, tumetoka mbali na vijana. Jambo la muhimu ambalo tuliwaambia ni wao wenyewe. Unajua inafika mahali umefanya kila kitu katika mazoezi, lakini sasa ile execution ni mchezaji pale ndani ya kiwanja. Ukiangalia game ya leo tumeweza kupata bao moja muhimu na tukaweza kulizuia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hali zote, na Bidco ni timu ambayo kwa kweli wametupatia upinzani mkali. Haijakuwa mechi rahisi na Premier League mechi zote ni ngumu. Acha niseme na washukuru. Oalo amekuja, tulimkosa Kapaito na unaona ameweza kumwakilisha. Kwa hivyo tuliwaambia it's all about teamwork, tuweze kufanya kazi kwa umakini, kwa sababu tukiweza kumiliki mpira dhidi ya mpinzani wetu, tulikuwa tumepanga hivyo, tutapata nafasi, na umeona imeweza kufanyika vile tulitarajia. Kwa hivyo yote tisa, tunashukuru wachezaji. Pili, tunashukuru pia technical bench yetu. Tatu, management, kwa sababu wamekuwa na utulivu na ile kuvumilivu na sisi. Tuliwaambia lazima tungojee matokeo. Matokeo si mambo ya leo kesho. Yeah, Rome was not built in a day. Lakini pia kwa mafans wetu nashukuru wameweza kutusukuma. Umeona mafans wametusukuma hadi dakika ya mwisho. Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu tu kwa hali zote. Nashukuru.
Kocha umeonekana kuwa na under pressure, lakini ni hali ya kawaida tu ama ilikuwa tu maombi pia ulikuwa unaomba?
Haya maombi muhimu. Haya maombi muhimu. Mungu kwanza. Unajua Football is life, na yote hata kwa maisha ukikuwa na nafasi na unaipoteza haitaenda vizuri. Na yote tisa kwa mchezo tunasema zile match tactics za leo zimeweza kuingiana vile tulikuwa tumepanga, na ni kuhimiza tu vijana, consistency ndio key kwa mashindano yote yale. Naam, unaweza anza vibaya lakini umalize vizuri. Jambo muhimu ni ile kukuwa na ile tenacity na ile kuaminiana katika mchezo.